Hatua za uanzishwaji au usajili wa shirika lisilo la kiserikali yaani NGO. Zifuatazo ni hatua muhimu za kuanzisha au kusajili shirika lisilo la kiserikali yaani NGO. Kwanza ni kuandaa nyaraka muhimu. Nyaraka zifuatazo zinahitajika wakati wa kusajili shirika lisilo la kiserikali au NGO. Kwanza ni barua ya maombi ya kufungua shirika. Barua ya maombi ya kufungua shirika. Barua hii iandikwe kwenda kwa mamlaka husika ya usajili. Pili ni katiba ya NGO. Tatu, wasifu wa viongozi watatu au CV na picha mbili kwa kila wasifu. Muktasari wa kikao cha kuanzishwa kwa shirika na fomu ya maombi ya usajili wa shirika iliyojazwa vizuri na kuwekwa stamp ya ushuru ya shilingi 1500. Kitu cha pili ni kufuatilia nyaraka za utambulisho kutoka kwa mjumbe wa nyumba kumi, mtendaji wa kata, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kama NGO inafunguliwa ngazi ya mkoa, katibu tawala wa mkoa kama NGO inafunguliwa ngazi ya kitaifa au kimataifa. Fahamu kwamba ili kupata utambulisho kutoka kwa katibu tawala wa mkoa unapaswa kwenda na utambulisho kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kitu cha tatu ni kupeleka barua ya maombi katika ofisi husika. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa NGO zinazofunguliwa ndani ya wilaya, katibu tawala wa mkoa kwa NGO zinazofunguliwa ngazi ya mkoa, na katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa NGO zinazofunguliwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kitu cha nne ni kulipa ada husika ya usajili. Ni kama ifuatavyo: 80,000 kwa NGO zinazosajiliwa ngazi ya wilaya, 100,000 kwa zinazofunguliwa ngazi ya mkoa na 115,000 ngazi ya kitaifa. Na zile ambazo zinafunguliwa kwa ngazi ya kimataifa ni $350. Ukishamaliza hatua hizo, utapatiwa hati ya usajili kutoka katika mamlaka husika ya usajili, nikiwa na maana ya halmashauri au mkoani au wizarani. Na baada ya hapo basi utatakiwa kufanya utekelezaji wa malengo husika ya shirika ambalo limesajiliwa. Kwa ushauri zaidi kuhusu kufungua na kuendesha NGO, wasiliana nasi kwa email yetu ya ustawiwetu@gmail.com, nasi tutakuhudumia kwa gharama nafuu sana. Asante sana. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR kutoka Ustawi Wetu, pamoja sana.